Kueleza, siwezi kueleza. Umetenda ya ajabu, nami siwezi kueleza. Umetenda ya ajabu. Umetenda miujiza, nami sina ya kueleza. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda ya ajabu, nami siwezi kueleza. Umetenda ya ajabu. Umetenda miujiza, nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda ya ajabu, nami siwezi kueleza. Umetenda ya ajabu. Umefanya miujiza, nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda ya ajabu, nami siwezi kueleza. Umetenda ya ajabu. Umetenda ya ajabu, nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda ya ajabu, nami siwezi kueleza. Umetenda ya ajabu. Umetenda ya ajabu, nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda ya ajabu, nami siwezi kueleza. Umetenda ya ajabu. Umefanya miujiza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda ya ajabu, nami siwezi kueleza. Umetenda ya ajabu. Umetenda ya ajabu, nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda ya ajabu, nami siwezi kueleza. Umetenda ya ajabu.
Si rahisi, lakini mkono wa Bwana umeweza kumbeba mtumishi wa Mungu. Haleluya. Oh, haleluya. Asante Bwana. Asante Bwana. Kama si wewe Bwana, tungelikuwa tumekuja kuomboleza. Wakati ni mkono wako umeweza kubeba familia. Asante Bwana. Asante Bwana kwa ukuu wako Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Tunakushukuru Bwana pamoja na kanisa. Tunakushukuru Bwana kwa matendo yako makubwa. Tunakushukuru Ebeneza kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Oh, umeweza kubeba Bwana familia. Umeweza kumponya mchungaji Thomas. Kama ni mwanadamu angelikuwa amechoka, lakini Bwana wa Mungu umeweza kumtendea yaliyo makuu. Asante Bwana kwa sababu ya yote uliyomtendea. Asante Bwana kwa ukuu wako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Wanadamu walikuwa wamekata tamaa, lakini Bwana wewe ndio ulitenda Alfa. Asante kwa maisha yake, asante kwa jamii yake, maana bado Bwana ana kazi ya kufanya ndani ya maisha yake. Wewe ni Mungu bado umemuita, hajakamilisha kazi yako Bwana. Alikuwa hana sababu ya kufa kila wakati kwako Bwana, alikuwa hakuna sababu ya kukaa kila wakati kwako Bwana. Asante Jehova, asante Bwana kwa ukuu wako, asante maana Mungu umetenda. Asante kwa matendo yako, asante kwa matendo yako Bwana, asante kwa sababu Bwana. Bado Bwana
Ulipotuita uliitika, ulipotutafuta Yesu ukasema tukuite, tukaitikia,
Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Kanisa, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante kwa ajili ya mchungaji wako.
tumeona
Mwambie Bwana asante kwa uponyaji wa mchungaji.
leo tumerudi tumerudi kukurejesea
Mwambie Bwana asante kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Oh, asante Bwana. Kama sio wewe tungelikuwa kwa maombolezo, lakini kwa sababu Mungu hakuruhusu, bado mtumishi wake anatenda, bado anamchaji mtumishi wake, bado hajamaliza kazi, bado hajamaliza kazi, bado kuna huduma mbele yake, bado mtumishi wake alikuwa amekuwa katika tanuru la moto.
umetenda mambo ya ajabu,
Basi Bwana wa Mungu akashuka katikati ya maisha yake. Sasa Bwana anaenda kumtendea, anaenda kumtumia kama chombo cha kufinyanza. Asante Bwana, asante Jehova, tunasema asante, tunasema asante Bwana, pokea sifa na utukufu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Asante maana Mungu wewe ni wa vyote ndani ya vyote. Haleluya. Manda Airport, Manda Maweni na makanisa yote hapo. Njoni mbele tuweze kuwafunika na utukufu wa Bwana.
Kwa ombi, kujeni, kujeni, kujeni tuweze kufanya hii huduma ya Bwana. Endeleeni kuimba. Haleluya. Asante Bwana. Tupate wimbo wa pamoja. Naomba wazee wa kanisa hili, wazee wa kanisa hili, njoni hapa mbele tuje tuombe pamoja na mtumishi wenu wa Mungu.
Anaweza, anaweza Bwana,
Mmeshikilia hili kanisa.
anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana,
Pita hapo. Wazee wa kanisa waliosimama na ndugu Nuria, wazee wote walioshikilia hili kanisa. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, lakini ni kwa sababu ya neema ya Bwana. Unajua Mungu aliweza kutia imani na upendo ndani yenu.
anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana,
Kwa hiyo tunataka kwenda kuomba. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, tunakuombea. Unaweza Bwana. Nataka tunyoshe mikono yetu kwa watumishi wa Mungu, tuweze kuwaombea, tuweze kuwafunika na utukufu wa Mungu. Amesema kwamba kuna mahali ilitakikana afanywe operation na shone ile mishipa, lakini Mungu tayari amefanya operation yake na tayari imeshona. Nataka kuambia kwamba nyosha mikono yako, mwambie Bwana asante, asante Bwana kwa kumponya, asante Bwana kwa kumtia nguvu. Nena neno la Mungu, mwambie Bwana jambo, mwambie Bwana jambo, mwambie Bwana jambo kwa ajili ya mtumishi wake pamoja na nyumba yake, pamoja na mtumishi wa Mungu, pamoja na wazee wa kanisa walioshikilia kanisa hili, wakiwa na imani ya kwamba mtumishi wa Mungu atainuka tena, ya kwamba hatakufa bali atasimama tena. Haijalisha hata kama Yakubu Ayubu aliweza kuugua, hata kama mke wake amemkana, lakini Mungu akamuinua tena, lakini Mungu akaweza kumuinua katika hali ngumu. Oh, asante Bwana Yesu, tunakuinua Jehova, tunakuinua Bwana. Wakati Lazaro alipokuwa amekufa anaugua, Yesu akaitwa na akaambiwa, umpendaye hawezi. Yesu aliweza kukejeliwa, maana alitaka kujitukuza, alitaka jina la Mungu liinuliwe, maana alijua kwamba hata kama amekufa Lazaro, ya kwamba Lazaro ananuka, lakini alijua kwamba Lazaro atafufuka. Haijalisha kwamba Thomas alikuwa na panti tatu za damu, tulijua kwamba anatembea kama gari ambayo haina mafuta, lakini inatembea barabarani. Yaani Bwana alitembea pamoja naye. Ni kama vile Shadraka, Meshaki na Abednego waliweza kutupa watu watatu, lakini kwa sababu ya Mungu kujitukuza waliweza kupona katika tanuru la moto. Ndugu yetu alipita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini hatukuvunjika moyo, hatukuchoka kuomba, hatukuchoka kumwita Mungu.
Ya kwamba Mungu simama katikati ya ndugu Thomas, tunamhitaji awe hai, tunamhitaji katika bonde la uvuli wa mauti, atoke akiwa salama. Nawe Bwana ukasikia maombi yetu, nawe Bwana ukasikia kilio chetu, na kwa ajili ya hayo damu iliyomwagika, damu iliyovuja, damu iliyopotea ikarudi tena maradufu. Mungu kajituonyesha kwamba Mungu life iko, ya kwamba unampenda Kombe, ya kwamba unampenda Reverend Kombe, ya kwamba bado ana huduma yako, bado kuna huduma mbele yako, ya kwamba bado hajamaliza kazi, ya kwamba bado hajamaliza kazi, bado unahitaji kumtumia katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa ajili ya maisha yake, asante Mungu kwa ajili ya huduma yake, asante Mungu kwa ajili ya matendo yako makuu. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Jehova. Asante kwa ajili ya mke wake, ulimtia nguvu na moyo ya kwamba amepitia mengi, ya kwamba amepitia makubwa, lakini kwa sababu Mungu wewe umekuwa Mungu pamoja naye, hakuweza kubadilika wala kumkana mume wake kwa sababu ya ugumu aliopitia. Na fedha na dhahabu ni za kwako, amepitia mengi, lakini hawakuvunjika moyo. Asante kwa mzee wa kanisa aliyeshikilia kanisa hili, akashikilia washirika hawa. Baba kamtia moyo, Mungu kamtia nguvu, Mungu kawatia ujasiri, wakawa wanatafuta fedha za kusaidia mtumishi wa Mungu. Na zaidi ya yote kanisa likasimama kwa maombi, kama vile Petro alipokuwa gerezani, kanisa likasimama kwa maombi, nayo hakika Mungu kaonekana. Asante Yesu kwa ukuu wako Bwana. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Haleluya. Haleluya. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Bwana. Wacha mbingu leo zikajua kwamba tunamshukuru Mungu. Shetani na mipango yake aliweza kushindwa. Tangu mwanzo shetani alikuwa tayari ni mshindwaji, na hata sasa alipomjaribu hata Ayubu akashindwa, na sasa hata alipomjaribu ndugu yetu Thomas alishindwa. Alikuja na mbinu tofauti, lakini Mungu alikuwa upande wake ndugu yetu. Asante Bwana, asante. Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Asante, asante kwa yote. Sema kwa Yesu. Asante kwa yote umetenda. Kwa mchungaji wetu. Asante kwa yote umetenda. Oh, asante kwa yote umetenda. Kanisa tuseme asante. Oh, asante Yesu. Asante Jehova. Sema kwa Yesu. Haleluya. Asante Bwana. Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri kwa ushindi wake. Nikimkaribisha Chairlady wa Lampefa aje amalize kwa ombi. Karibu Magdalene.
Kisha maombi, maana tunaamini ya kwamba Mungu ametenda makuu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu ishie na kutawala, tuko mbele zako tena mchana wa leo. Tumejawa na sifa na shukurani Bwana.
Tunasema ni asante Bwana kwa matendo yako makuu. Asante Bwana, ni kwa sababu kama si wewe tujui ingekuwaje. Kama si wewe Bwana tujui tungesimama siku ya leo tukisema nini. Lakini Bwana, kwa kuwa wewe umekuwa Mungu wa ajabu, umekuwa Mungu mwaminifu Jehova, ulitenda makuu Bwana ambayo mwanadamu angeweza kutenda. Ndiposa Bwana, mchana wa leo tuko mahali hapa Bwana, tumekuja kuregesha shukurani Bwana, tumekuja kutoa sifa zetu mbele zako Bwana kwa yale umetutendea, mfalme wa ajabu. Maana Bwana ni mkono wako Jehova, ni uweza wako tu, mfalme wa ajabu. Umeweza kutendea mtumishi wako Bwana, ukaweza kumguza na kumponya tena, ukaweza Bwana kumrudishia uzima na uhai tena. Bwana, tunasema ni asante Jehova, tunakuinua Mungu wetu na kukutukuza mchana wa leo, tunakupa sifa na heshima Bwana, tukisema ni wewe tu unayestahili kuabudiwa, ni wewe tu Bwana unayestahili sifa za mioyo yetu. Baba, tunasema ni asante, uinuliwe, uinuliwe Jehova, utukuzwe Bwana Mungu wetu, maana Bwana umetenda ya ajabu siku ya leo. Tunaweza kuimba na kusema ya kwamba umetenda ya ajabu Bwana. Tumeshuhudia kwa ukuu wako Bwana, tumeshuhudia kwa macho yetu ukuu wako Mfalme. Asante Mtakatifu, asante Baba yetu, maana umempa uzima, umempa uhai tena Jehova, umemjaza nguvu na afya tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru ni kwa sababu umemfanyia operesheni ya ajabu, maana wewe si mwanadamu Jehova. Uinuliwe, uinuliwe Jehova. Tunazidi kumkabidhi mikononi mwako, tunaendelea Bwana kukuita Jehova, hata atakaporudi kwa review Jehova, utakuta Bwana umetenda makuu na maajabu, na hakuna operesheni nyingine itapita Bwana ndani yake, maana wewe umefanya operesheni ya kutosha Bwana. Tunasema ni asante, tunambarikisha mbele zako Jehova, tunaendelea kufunika na wingu lako Jehova, malaika wako Bwana wawe juu yake Bwana, wakimtangulia pande zote Bwana, ukimuonekania anapoingia na anapotoka. Baba, ninakushukuru nikisema asante. Uinuliwe Jehova, utukuzwe Mwokozi. Asante Bwana hata kwa ajili ya mama huyu Bwana, mke wake Bwana, umemtia nguvu, umempa ujasiri wa ajabu, amesimama Baba, hakuwa kama mke wa Ayubu kuweza kumvunja mume wake moyo Jehova, bali alisimama Bwana wakati uliokuwa mgumu, ukamtia nguvu Bwana, ukampa moyo, neema yako ikamtosha Jehova. Tunambarikisha mbele zako mama huyu, endelea Bwana kumtia nguvu, endelea kumsaidia Bwana, aendelea kushikilia mtumishi wako Bwana, maana umesema ya kwamba sisi ni wasaidizi. Wacha akaendelee kuwa msaada wake Bwana siku zote, asiwe wa kumvunja moyo Jehova. Asante ni kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nao wanapoendelea kuhudumu Jehova. Mungu utaendelea kuwatia nguvu, utaendelea kuinua kiwango kingine, utalinda watoto wao, utawafunika na damu yako Bwana. Tunakushukuru tukisema ni asante kwa ajili ya kila mmoja aliyesimama wakati uliokuwa mgumu. Wengi walisimama hata kutoa damu zao, wengi wakasimama katika fedha zao. Mungu wetu na Baba yetu, tumesimama madhabahuni pako mchana wa leo tukilegeza shukurani Bwana na kusema asante, maana ni wewe uliwapatia moyo, ni wewe Bwana uliwapa msukumo. Baba, tunaombea baraka zako, maana pale walitoa Jehova hawatabaki Bwana vile walivyo, bali utarudi Bwana na kuwajazia na kuwabariki zaidi Bwana, na kuendelea kuwapatia moyo zaidi Bwana ya upendo. Asante Bwana, ni kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni Mungu mwaminifu. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya watu wako Bwana wanaohudumu katika madhabahu haya Bwana, wazee wa kanisa Bwana, nakushukuru kwa ajili yao, uliwapatia nguvu, uliwapa moyo. Endelea Bwana kuwainua Jehova, endelea kuwabariki Jehova, waendelee kuonekania Bwana katika shughuli zao na katika maisha yao ya wokovu. Endelea kuwa pamoja nao. Madhabahu haya tunabarikisha mbele zako, endelea kutawala na kutamalaki, endelea kufanya maajabu na makuu Bwana katika madhabahu haya, maana tunayataja kuwa ni madhabahu yaliyo hai. Moto wako usizime katika madhabahu haya Jehova, bali ukaendelea kuwaka Jehova usiku na mchana, na watu wako wakakimbilia katika madhabahu haya wapate kuponywa Jehova. Nakushukuru, nasema ni asante. Uinuliwe na uhimidiwe Jehova, utukuzwe wewe unayeketi mahali pa juu. Asante Bwana, ni kwa sababu tunatamatisha ibada yetu Bwana mchana wa leo. Tumekuona Baba, tumeuona mkono wako, tumehisi kubarikiwa Bwana, tumehisi Bwana kukuona Mungu, na sifa na utukufu ni kwako. Uinuliwe na ubarikiwe Jehova. Pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Kristo tumeomba na hata kushukuru.